Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko haya mafupi, na wakati huu ni wakati wa Kigoda. Kwenye Kigoda huwa tunaketi kwa pamoja hapa kuzungumza masuala mbalimbali, na leo katika Kigoda tayari tunao ugeni ambao umekwisha kufika. Tutakwenda kuzungumza masuala hasa yanayowagusa vijana, tukiwa tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya vijana sasa, na wakati huu pia vijana tunajua wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, wanajitafuta katika hapa na pale, kuona namna gani wanaweza wakapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni wakaribishe sana wageni ambao tuko nao hapa studio asubuhi ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Asante sana.
Nzuri
Nzuri nzuri
Bila shaka tuko vizuri kabisa.
nzuri kabisa.
kabisa kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Sawa. Leo tuko na mkurugenzi, huyu ni kaimu mkurugenzi wa usuluhishi ambaye tupo naye hapa katika Kigoda chetu cha leo, anaitwa Rodney Matalis, lakini pia tunaye kaimu afisa mfawidhi kutoka CMA Dodoma ambaye ni Jerome Kato. Wote kwa pamoja tutakwenda kuangalia kuhusu swala la utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa vijana. Wakati ambao tunaadhimisha wiki ya vijana, tuangalie pia masuala haya ya utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa vijana, kwa namna gani wanakabiliana nayo na kwa namna gani wanaweza kufanya ili basi kuhakikisha basi wanakabiliana na hii migogoro na mwisho wa siku tukakaa katika sehemu ambayo imekaa vizuri kabisa hapa. Karibuni sana, na tukianza moja kwa moja tuanze na Rodney Matalis kwa kujua kwanza wiki hii ya vijana, kuwepo kwake, malengo yake na nini hasa, kabla tujaingia moja kwa moja kwenye kuangalia hii migogoro na utatuzi wake kwa hawa vijana.
Sawa. Kwanza kabisa kabla ya kuzungumza yoyote, nipende tu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kuendelea kuwaamini vijana na kuwapa uteuzi katika nafasi mbalimbali. Kama tunavyoona sasa hivi vijana wengi wanapewa fursa za uongozi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni kweli kwamba mama anataka kutupeleka mahala pazuri. Na katika kuelekea wiki hii ya sheria, wiki ya vijana, sisi kama tume tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu, na katika ofisi yetu ya Manyara kuna afisa mfawizi Mheshimiwa Kefa atashiriki kikamilifu, na uongozi akiwemo mkurugenzi wa tume naye atashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma zetu na kutoa elimu inapopaswa kwa kipindi hiki cha wiki hiyo ya vijana ambayo kimsingi inaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14, ambapo siku ya ufunguzi ataifungua Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Majaliwa, na ufungaji wake tarehe 14 itafungwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maana yake ni kwamba kitaifa itafanyika kule Manyara, Babati.
Manyara ya Babati.
Okay. Malengo hasa ya kuwepo kwa wiki hii ni nini?
Ni kuwapa fursa vijana kujitambua katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya rushwa na kujitambua kwa ujumla, nini hasa vijana wanatakiwa wawepo sehemu ya kuleta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kutakuwa na programu mbalimbali ambazo za kutoa elimu kwa vijana kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya chachu ya maendeleo ya taifa letu.
Okay, sawa. Kwa leo sisi hapa tunaangalia zaidi pia kuhusiana na masuala haya ya utatuzi wa migogoro kwa vijana. Inawezekana kuna mengi sana ambayo yanatarajiwa kujadiliwa kwenye wiki hiyo, hasa yanayowagusa vijana katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kwa sisi hapa tukiangalia kuhusiana na swala hili la utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa vijana, ndilo ambalo tunaweza kulizungumza hapa kwa uzuri zaidi. Aina gani ya migogoro hasa ambao inawakabili vijana kwa wakati huu?
Kwa wakati huu migogoro ya kuachishwa kazi na migogoro inayofuata ni ile ya mishahara, sababu sheria imeweka kima cha chini cha mishahara na sheria ilishaanza kutumika kwa masuala ya mishahara, lakini kuna waajiri wengi hawafuati ile sheria inavyohitaji. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tunapokea migogoro mingi katika eneo hilo, lakini eneo kuu ambayo kimsingi tunapokea migogoro ni eneo la migogoro ambayo inahusiana na kuachishwa kazi isivyo halali.
Sawa, hiyo ni general kwa ujumla, labda kitaifa sasa.
General, kwa kitaifa. Hiyo ndio migogoro ambayo kwenye takwimu zetu zinaonyesha kwamba migogoro ya kuachishwa kazi ndio inaongoza.
Okay. Bwana Jerome, tusaidie kwa mkoa ikoje? Migogoro gani hasa zaidi ambayo inawakabili hawa vijana?
Ni migogoro ya kikazi hii.
Kwa level, okay, asante. Kwa level ya mkoa bado picha ni hiyo hiyo, kwa sababu hizi takwimu, ikumbuke kwamba hizi takwimu za kitaifa, level ya kitaifa zinatokea mikoani. Kwa hivyo hali ni hiyo hiyo, migogoro ya kuachishwa kazi, kupinga kuachishwa kazi ndio mingi, pamoja na hiyo mambo ya madai ya mishahara. Hiyo ndio migogoro mingi, alafu inafuatia
Na hii migogoro inaripotiwa lakini kwenu kama tume,
kwa maana ya kwamba ya sisi kutunza takwimu, kutunza na
yaani kwa maana ya kwamba vijana walio na hii migogoro sasa, ukiangalia hali ilivyo kwamba migogoro mingi ni masuala ya mishahara labda au kuachishwa kazi, inaripotiwa kwenu, vijana wanakuja.
wanakuja na inaripotiwa. Inaripotiwa.
Okay.
Yes.
Na inaporipotiwa mna wasaidiaje
Sasa kuwasaidia kwa maana ya
kutatua sasa hii migogoro yao?
sisi kusaidia kwetu sisi ni utatuzi wa hiyo migogoro. Ni kuitatua kwa njia zile kuu zinazofahamika, kwa maana ya usuluhishi na uamuzi, lakini tunajikita zaidi kwenye usuluhishi, lakini tunawapa elimu vijana wanapokuja kwenye mashauri, kwa sababu wao ndio wengi. Tunawapa elimu umuhimu wa wao kushiriki kwenye utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ili waokoe muda waweze kurudi kwenye shughuli za uzalishaji mali, na kwa sababu wao ndio wengi kwa mujibu wa takwimu za kwa maana ya sensa, vijana ni wengi. Kwa hivyo uchumi wa nchi unawategemea vijana. Kwa vijana wakipewa elimu wakaona umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi, manake tutatumia muda mfupi kwenye migogoro, alafu vijana watarudi kwenye shughuli za uzalishaji mali. Yes.
Sawa sawa. Nataka kujua pia vijana wanajua na wanatambua uwepo wa hii tume kwamba sisi mimi kama kijana napokuwa labda na mgogoro natakiwa kuwasilisha wapi na kwa wakati gani? Tukianza kwa level ya mkoa, lakini tutajua pia kitaifa
Nakumbuka mara ya mwisho kuja hapa kwenye TV yenu nilisema makundi matatu. Kuna watu wanaifahamu hii taasisi, kuna wasioifahamu, lakini kwa sasa ni kundi dogo, na kuna wanaoichanganya na vyombo vingine.
vingine.
Lakini kwa muktadha wa siku ya leo, vijana, ninaweza kusema vijana kwa asilimia kubwa wanaifahamu taasisi hii ya CMA.
Okay. Wanaifahamu. Sasa kuifahamu ni jambo moja, lakini wanajua ni wakati gani wanapaswa kuwasilisha migogoro yao.
Kabisa kabisa, wengi wao kwa sasa wanaifahamu na pia wanajua taratibu za namna ya kuleta migogoro CMA, kwa maana ya wakati, atumie nyaraka gani kuleta mgogoro. Kwa kweli vijana wako fast, na kama unavyofahamu vijana wengi wanakuwa ni wepesi ni wadadisi, wepesi wa kufuatilia vitu. Kwa hivyo tukizungumzia kundi la watu wanaoifahamu CMA vizuri, hakika kundi la vijana ndio linaongoza.
Okay.
Yes.
Sawa. Kiongozi hapa kwa level ya kitaifa sasa vijana ukiangalia kwa tathmini wanafahamu uwepo wa tume hii na wanakuja kwa ajili ya kuweza kuwasilisha migogoro yao.
Kwa kiasi kikubwa vijana wanaitambua hii tume yetu ya usuluhishi na uamuzi, lakini na sisi tume kama mkakati wa tume tumejipanga kuendelea kutoa elimu zaidi kuwafikia watu wale ambao kimsingi hawana uelewa wa moja kwa moja. Kwa hiyo hata hichi tunachokifanya leo ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba vijana wanaitambua taasisi yetu na waweze kuitumia. Kwa hiyo kimsingi mipango yetu imejikita kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa kuitangaza tume, na hizi sehemu ya mojawapo ya programu ya kwa hiki chote tunachoendelea kukifanya hapa, na wewe ukiwa kama mwandishi wa habari, na tunaamini kwamba taarifa zitaendelea kuwafikia wahusika ambao kimsingi kwa wiki ambayo tunaenda kuianza tarehe 8 mpaka tarehe 14, hii ndio kuwahabarisha wananchi kwamba CMA, kifupi Commission for Mediation and Arbitration, ambao kwa Kiswahili ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, tupo tumejipanga na tutaendelea kutoa elimu, na elimu yetu sisi ni katika kuhakikisha kwamba watu wanatambua umuhimu wa usuluhishi na kwamba usuluhishi unapokuwa umeshindikana kuna hatua ya uamuzi, lakini sisi tunasisitiza sana Umuhimu wa usuluhishi, sababu usuluhishi unaleta kwanza amani, na msingi wa hiki chombo chetu ni kuhakikisha kwamba kuna amani mahala pa kazi, kwamba watu wafanye kazi, kuachana na migogoro ambayo kimsingi inaleta viashiria vibaya katika kuhakikisha kwamba tunaongeza zile fursa za ajira.
Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Maana uwekezaji, huwezi kufanikiwa uwekezaji katika sehemu ambayo hakuna amani.
Kwenye hii wiki sasa ambayo inatarajiwa kuanza hiyo tarehe 14 mpaka 10,
Tarehe 8
tarehe 8 mpaka 14. Okay. Kwenye hii wiki tume nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha sasa vijana wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanaleta migogoro yao au wanapata elimu na kuifahamu tume zaidi, lakini pia nyinyi kama tume kutatua migogoro yao inayokuja?
Kimsingi tumejipanga kushiriki moja kwa moja katika, kutakuwa na maonesho pale Manyara. Na nitangulia kueleza kwamba kuna afisa wetu mfawizi Mheshimiwa Kefa Elias atashiriki kikamilifu, na kimsingi hata uongozi wa tume, mkurugenzi naye atashiriki kikamilifu. Na kimsingi pale ni katika lengo lile la kujitangaza na kuwaonyesha watu taratibu zetu za jinsi gani ya kuleta migogoro CMA vyote na hatua ambazo zinazoweza kufanyika kwenye hatua ya usuluhishi, ambayo kimsingi sisi tumejikita kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa vijana, na tukiamini kwamba usuluhishi ndio kitu ambacho kinaweza kikasaidia kuhakikisha kwamba migogoro inaisha kwa wakati, ili vijana waendelee kuendelea kwenda kuzalisha, na kwa misingi hiyo wenyewe kama wenyewe ndio wanaweza wakawa mabalozi kuonesha kwamba huduma zetu ubora wake upoje, na tukiamini kwamba wenyewe ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo tumejipanga kutoa elimu na kuwaelimisha taifa kwa ujumla kuhusiana na huduma zetu tunazozitoa za usuluhishi na uamuzi.
Nataka kujua pia katika level ya mkoa, ya kitaifa ni huko Manyara, kuna mikakati yote mmejiwekea katika wiki hii labda kwa level ya mkoa kuhakikisha mnatatua migogoro ya hawa vijana, inawezekana labda kuongeza kasi kidogo ya utatuzi wa hii migogoro inayokuja, au kuna namna pia mmejiwekea?
Aha, asante ndugu mtangazaji. Kimsingi sisi kwa level ya mkoa kwa Dodoma, kwa sababu hiyo wiki maadhimisho yake yatafanyikia mkoa wa Manyara. Kwa Dodoma hakutakuwa na activities nje ya ofisi, lakini kwa maana sasa ya ndani ya ofisi sisi tutaendelea kupokea na kutekeleza maagizo na maelekezo ya viongozi wetu ambao kimsingi kama alivyozungumza kaimu mkurugenzi wa usuluhishi kwamba tayari wao viongozi pamoja na ofisi yetu mkoa wa Manyara itashiriki moja kwa moja, lakini sisi watakuwa wametushushia maelekezo ya namna ya sisi tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba umeligusia hapo kasi ya utoaji wa huduma na sio kwa wiki hiyo tu na hata siku zinazofuata kwa vijana na pamoja na makundi mengine yote na wateja wetu wengine wote, kasi ya kuwahudumia lakini kwa minajili au kwa muktadha huu tumejipanga kuona kwamba vijana tunawafikia kwa maana ya kuwapa elimu, kutatua migogoro yao kwa kasi zaidi ili warudi kwenye shughuli za uzalishaji.
Sawa.
Lakini labda niendelee kuongezea, sisi kama CMA tumeendelea kujidhatiti kuhakikisha kwamba migogoro mingi inaishia kwenye hatua ya usuluhishi kwa 81% na 19% iliyobaki kwenda kuimalizia kwenye hatua ya uamuzi. Kwa hiyo nguvu zote tumeziweka katika hatua ya usuluhishi na tumeenda mbali zaidi. Tunataka hata tupunguze ule muda kwa ajili ya usuluhishi. Na of course ndio lengo letu hilo, tushajipangia kwamba sheria inasema kwamba usuluhishi unatakiwa ufanyike ndani ya siku 30, lakini sasa sisi tunataka tupunguze ziko siku 21.
At least mfike kwenye siku ngapi?
Katika lengo lile lile, na hicho kitu kinawezekana hatua ya usuluhishi, sababu hatua ya usuluhishi huwa hatuangalii sana haya mambo ya mbinu za kisheria.
Na inawezekana hiyo.
Yaani kule watu wanakaa, msuluhishi pale anakuwa sehemu ambayo kimsingi anasaidia tu kuwawezesha wale wahusika ambao wanaweza kawa ni mlalamikaji na mlalamikiwa kufikia mwafaka kirafiki.
Yeah.
Na of course tunaamini kwamba watu wanapofikia mwafaka kirafiki, na ndio amani tunayoitafuta, sababu vyanzo vingi unavyoviona huku inawezekana kuna matatizo, vijana kufanya mambo yasiyoeleweka, inawezekana Vyanzo vingine vinasababishwa na masuala ya kiajira.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama CMA tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba vijana tunawaelimisha na kimsingi tunahakikisha kwamba usuluhishi tunaufanya kwa kufuata zile taratibu ambazo zinahitaji, na kimsingi tumeweka hata program zile za kuwajengea uwezo wasuluhishi na waamuzi ili waweze kutoa ile huduma inavyostahili. Maana mwanadamu ukimwacha hivi bila kumpa zile mbinu, na tunaamini kwamba mazingira yanabadilika na hao vijana ndio hiyo tunaamini kwamba sio taifa la kesho, ni taifa la leo.
Taifa la leo.
Kwa hiyo na sisi lazima tujipange, tupata mbinu mbalimbali. Kwa hiyo tunawawezesha wasuluhishi kuweza kufanikisha hiyo lengo la kuhakikisha kwamba migogoro yote inaishia kwenye usuluhishi kwa 81%. Na ile yanayobaki tu kama ajali 19% ndio inaenda kuamuliwa. Lakini kwenye kuamua bado hata hiyo 19% tumejiwekea malengo kwamba tuhakikishe kwamba tunamaliza hiyo migogoro ndani ya siku 90. Ili kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaenda kuendelea na shughuli za uzalishaji.
Na kwenye hii wiki, kwa sababu ni wiki yao sasa itakayoanza hiyo, kuna namna pengine mtakuwa mmewapa kipaumbele zaidi vijana?
Kwa kweli ni wiki yao tunajikita zaidi kuwapa elimu. Unajua elimu ndio inasaidia zaidi kupunguza hii migogoro kuliko kuwafanya walete migogoro yao.
Yeah.
Kwa hiyo elimu ni nzuri zaidi kuliko kusisitiza kuleta migogoro yao. Kwa hiyo kupitia elimu unaweza tukawa tukazuia huko. Sasa kwa mfano leo tunachokifanya hapa na tunaeleza umuhimu wa usuluhishi, kwamba unapunguza gharama katika masuala ya kifedha na masuala ya muda. Muda nao ni gharama. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa kufuata hiki kipindi wanaweza wakatuelewa, na kimsingi wanapokuja kwenye usuluhishi wanaamini kwamba hiyo ndio njia sahihi na thabiti ya kumaliza migogoro wao bila kupata zile athari za kigharama.
Sawa. Bwana Jerome, natamani kusikia kwanza tunapozungumzia migogoro, hii migogoro imekuwa inaleta athari gani kama migogoro itaendelea kuwepo kwenye hili kundi la vijana? Tunajua vijana wanakabiliwa na masuala mengi sana wakati huu. Utakuta mtu ana changamoto, ana mgogoro wake mwenye binafsi labda, lakini kuna mwingine anakabiliwa na migogoro inayohusiana na mahusiano, kikazi, ndo kama hivyo ajira. Wanakuwa wana mambo mengi. Ina athari gani hii migogoro kuwepo?
Asante ndugu mtangazaji.
Kuanzia kwao, kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia hata kwa taifa kwa ujumla.
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi migogoro hii ina athari kubwa kwa vijana kama mtu mmoja mmoja, lakini pia na kwa ujumla kama taifa. Kwanza ikumbuke kwamba panapokuwa na mgogoro maanake shughuli za uzalishaji zitasimama au zitalegalega. Lakini vile vile ikumbuke kwamba panapokuwa na mgogoro maanake kuna uadui. Wakati mwingine migogoro hii inaweza kupelekea hata uvunjifu wa amani. Si ndivyo?
Ndio.
Kwa minajili hiyo hizo kwa haraka haraka, na kwa sababu muda haututoshi kuelezea mambo mengi, lakini kwa haraka haraka hizo ni athari ambazo zinaweza zikajitokeza endapo kutakuwa na migogoro mingi mahala pa kazi. Uadui, shughuli za uzalishaji kusimama, lakini mwisho wa siku ni kama taifa, maana yake ni kwamba uchumi utalegalega, kwa sababu ile nguvu kazi kubwa itakuwa inatumia sehemu kubwa ya muda wao kwenye masuala ya migogoro. Kwa hivyo ndio maana sisi kama Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, kama alivyotangulia kusema kiongozi, tunajikita kwenye kuweka nguvu kubwa kwenye utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa njia ya usuluhishi, na kwa minajili ya siku hii ya leo, kwa maana kuhakikisha vijana wanaelewa umuhimu wa usuluhishi, wa migogoro yao inasuluhishwa kwa haraka ili warudi kwenye shughuli za uzalishaji. Yes.
Wakati mwingine vijana sasa hivi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto sana hizi za mahusiano, na wakati mwingine wanatumia muda mwingi pengine kudili na masuala yao ya mahusiano, kutatua migogoro yao. Hii na yenyewe inaweza ikawa inawaathiri kwa namna gani?
Hiyo dhana ya mapenzi ni dhana pana sana, lakini kwenye Masuala ya kazi
Yaani inaweza ikawa inawaathiri vipi kwenye masuala yao ya kikazi sasa?
kwa kifupi ni ufanisi.
Mm.
Ufanisi mara nyingi mtu akiwa kwenye hiyo hatua ufanisi wake unaweza ukapungua. Na nitangulia kuzungumza kwamba vyanzo vingine vya migogoro vinaweza vikawa ndio hivyo hicho unachokizungumza, nizungumza mahusiano hivyo.
Mahusiano.
Sasa mahusiano yanaweza kweli yakawa ni mazuri, lakini yakishakuwa mabaya yanaweza yakapunguza kabisa kwenye ufanisi wa huyu muhusika ambaye kimsingi hapa tunamzungumzia kijana.
Mm.
Na tunaamini kabisa hivi viashiria vya migogoro ya kazi hivi vina athari kubwa sana katika masuala ya uwekezaji.
Mm.
Sasa ukiwa maeneo mengi yana shida hii, na tunaamini tuko kwenye ushindani kwenye masuala ya uwekezaji, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja Tanzania. Sasa migogoro ikiwa mingi, hiyo ni hatari kwa uwekezaji.
Mm.
Na mara nyingi wawekezaji huwa wanaamini sehemu ambayo ina utulivu ndio wanaweza wakaweka mitaji yao. Sasa athari nyingine inaweza ikaja kupelekea pato la taifa likashuka la mmoja mmoja au la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo masuala ya mapenzi ni sehemu ya viashiria vya migogoro, kwa sababu inaweza kapelekea kupunguza ufanisi kwa mhusika huyo ambaye kimsingi hapo tunamzungumzia kijana, na kimsingi vijana wengi tunaamini kwamba damu ndio inachemka.
Mhm.
Kwa hiyo sisi kama CMA tupo hapa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, kuhakikisha kwamba mapenzi kweli ni mambo ya kibinadamu, lakini kwenye kazi unatakiwa kidogo uyaweke pembeni au sio kuyaacha kabisa, sababu yana athari kubwa kabisa za kiuchumi.
Mm. Okay. Na kwenye maeneo ya hizi ajira sasa ambako vijana wanatafuta ajira wanakwenda huku, katika wiki hii ya vijana, sijajua kama mnafikiria kufanya kitu gani ambacho pengine kinaweza kusaidia, kwa sababu wakati mwingine migogoro, wapo vijana ambao kweli wako smart kazini, lakini migogoro wakati mwingine inasababisha labda na waajiri ambao ndo wanawaajiri hawa vijana wenyewe. Mnafikiria kufanya kitu gani labda zaidi ya labda tu la uelimishaji au kuwafikia moja kwa moja, labda wakati mwingine kuwa na warsha kama za waajiri mbalimbali mkakutana nao ili kuwapa elimu ya kuzingatia hasa ambacho wanatakiwa kukifanya kwa hawa vijana ili wakati mwingine kuepusha hii migogoro.
Sasa niseme wazi, hii taasisi yetu iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Lakini katika ofisi yetu kuna idara tofauti tofauti.
Mm.
Sisi tupo hapa kuzungumzia tu swala la utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi na uamuzi, ndio jukumu letu, na kuonesha umuhimu, kwa nini tunataka tuweke umuhimu kwenye usuluhishi, kwamba ni njia ambayo kimsingi ni nzuri katika kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro kwa wakati na haki ionekane imetendeka.
Mm.
Lakini hilo swala la kutoa elimu kwenda kwenye maeneo ya kazi, hilo ni swala la ofisi nyingine ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya kazi, ndio wana wajibu wa kupita maeneo na kwenda kutoa elimu.
Mm.
Sisi hapa tumejikita tu kupokea ile migogoro, na kimsingi hapo tupo hapa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwamba wanapokuja sasa wateja wetu wanapokuja wameleta migogoro yao, sisi ni kuwaelimisha kwamba tuwaeleze kwa nini tunasisitiza kwamba migogoro yao iishie kwenye usuluhishi, kwamba itawasaidia sana kumaliza mambo yao na kuendelea na shughuli nyingine za uzalishaji, sababu migogoro ikiendelea sehemu mahala pa kazi, tija tutaweza kuiona na msingi tunaweza tukaufifisha hata ukuaji wa uchumi wetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kimsingi kuna mipaka ya shughuli tunazozifanya kama ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi tumejikita tu kusikiliza migogoro ambayo tunatumia njia ya usuluhishi na uamuzi, na kuna idara nyingine ambayo yenyewe kazi yake ni kuenda kuzuia, idara ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo kuna majukumu ambayo kimsingi katika kuzuia na wenyewe wanatoa elimu kuhakikisha kwamba waajiri wanafuata zile sheria ambazo zimeweka vile viwango vya vinavyohitajika kwa mujibu wa utaratibu ambao taifa kama taifa tumejiwekea.
Bwana Jerome, ulivyokuja hapa wiki kadhaa tulizungumza kuhusu migogoro mingi hasa iko upande gani, ukazungumzia kwenye sekta ya ujenzi.
Ndio.
Hii pia na vijana wamo kwenye sekta hii ya ujenzi.
Vijana ndio kundi kubwa kwenye sekta ya ujenzi.
alafu yanafuata makundi mengine. Na kama unavyofahamu, sekta ya ujenzi kwa nature ya shughuli zake, kwa namna yoyote huwezi kuajiri watu wenye umri mkubwa, labda katika nafasi zile za juu au zile za kitaalamu sana, kwa sababu sekta ya ujenzi ukiangalia mfano ujenzi wa barabara unategemea mwendeshaji excavator, mwendeshaji si grader, mwendeshaji si roller, si yani mashine, wale wabebaji wa vitu, kwa namna yoyote hawawezi kuwa watu wenye umri mkubwa. Na kuna kitu kimoja, ndugu mtangazaji, ningependa tukifahamu hapa. Tumezungumza habari za vijana, lakini hatukuwaambia watazamaji wetu vijana tunaozungumzia hapa ni watu wa rika gani. Maana tunasema vijana wanaanzia umri gani mpaka umri gani? Sasa kwa mujibu wa sera ya taifa ya vijana, vijana ni watu wanaoanzia miaka 15 mpaka 35. Kwa hivyo ukienda kwenye sekta ya ujenzi ambayo ndio inaongoza kwa migogoro, utagundua watu hao wa rika hilo ndio wengi. Wachache utakuta wana miaka kuanzia yani kukutana na mtu ana miaka 50, 45 kwenda juu ni wachache sana. Kama nilivyotangulia kusema, watakuwa ni kwenye nafasi zile au kwenye zile kazi ambazo ni tunaita white collar jobs, aidha ni mhasibu, hivyo ni afisa ugavi, lakini katika hali ya kawaida majority ni vijana.
Okay, tumalizie sasa. Kwa sasa mnafanya nini kuhakikisha kwenye eneo hilo ambalo tayari mnaona kuna changamoto kubwa kuna kwenda kurekebishwa zaidi?
Kikubwa kama alivyosema mkurugenzi, tunachofanya kikubwa ni elimu. Sisi kila tunapopata fursa ya kukutana na vijana either face to face au kupitia njia nyinginezo, tunawapa elimu kuhakikisha kwamba hilo swala la kuhakikisha kwamba kama tunatoa elimu ambayo kimsingi itamsaidia kijana kwa minajili ya siku za baadaye. Kama amepata mgogoro sasa hivi, ili siku za mbeleni akienda pengine kwa mwajiri mwingine au yule yule, asijikute ametumbukia tena kwenye matatizo au migogoro hii ya kikazi. Na naomba niongezee hapo, moja kati ya mikakati ya mbeleni ya hii taasisi yetu ni kuhamia kwenye ulimwengu wa kidigitali, yani digital platform.
Sawa.
Kwa minajili hiyo, na kama mnavyofahamu ulimwengu wa kidigitali kimsingi umewakumbatia vijana, na vijana wameukumbatia kwa wingi, kwa sababu vijana ndio wepesi wa kuadopti teknolojia mpya. Kwa hivyo siku za mbeleni tutafikia hatua ya kusajili, kupokea, na kusikiliza mashauri kwa njia za kidigitali. Kwa minajili hiyo, kijana mahali popote alipo yuko na simu janja yake, anatoa, ana mgogoro dhidi ya mwajiri wake, anaingia pap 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 pap, anasajili mgogoro, alafu sisi anapangiwa tu siku ya kusikilizwa. Tutaenda kwa umbali huo. Yaani tunahitaji sisi tunaweka mikakati ya kuwafuata vijana walipo. Vijana wengi wapo kama unavyoona, wapo kwenye social media, wapo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo hata na sisi kama taasisi tutahamia huko ili kujaribu kuwasogezea huduma vijana, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta kuna mtu haleti mgogoro kwenye taasisi yetu kwa sababu pengine mazingira yaliyopo kwake yeye yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mbinu na mikakati yetu ina reflect uhalisia uliopo kwenye ulimwengu wa sasa. Yes.
Sawa sawa, muda wetu sio rafiki, tuhitimishe labda wito wenu sasa na ni upi katika kuhakikisha vijana pia wanakuwa na mahusiano mazuri kwenye maeneo yao ya kazi ili kuepusha migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza.
Mimi ningependa tu kuwaasa vijana kwenye mambo mawili. Kwanza, kufanya kazi kwa weledi. Pili, kuwa waaminifu. Yaani kwenye maeneo mawili hayo wakifanya vizuri, tutaepuka migogoro kwa kiasi kikubwa. Na kimsingi ni katika maeneo ambayo tunaweza tukavutia wawekezaji. Uwekezaji unapotokea, fursa nyingi za ajira zinatokea. Kwa hiyo hata uchumi wetu unaweza ukakua kupitia hayo maeneo. Lakini pia tuwe makini na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaweza ikajenga au kubomoa.
Lakini cha kumalizia, tumwamini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye yupo kwenye mlengo kuhakikisha kwamba vijana anawapa fursa, na nilitangulia kuzungumza hapo awali, mama anatupa nafasi, sasa hatutakiwi kumwangusha. Mimi tu ni waase kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kulingana na malengo.
Sawa sawa.
Pale ambapo umeajiriwa, fanya kazi kwa malengo na nguvu yako yote kuhakikisha kwamba taifa hili tunalitoa katika hapo tulipo na kwenda mbele zaidi.
Asante kwa dakika moja, wito wako.
Asante ndugu mtangazaji, kwa haraka haraka tu mimi ni waase vijana waheshimu kazi. Kazi ni utu, kazi inakupa heshima ulionayo, na ukitaka kujua kazi ndio inayokupa utambulisho, ipoteze hiyo kazi. Kwa hivyo vijana kwenye maeneo mbalimbali ya kazi waheshimu taratibu, sheria, kanuni zilizowekwa kwenye maeneo yao ya kazi, ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima.
Asanteni sana, niwashukuru sana kwa kuja na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Na mtazamaji, tunafika tamati hivyo siku ya leo. Tulikuwa na Rodney Matalis, huyu ni kaimu mkurugenzi wa usuluhishi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, lakini pia tumekuwa na Jerome Kato ambaye huyu ni kaimu mfawidhi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi mkoa wa Dodoma. Kwa pamoja tulikuwa tukiangalia swala zima la utatuzi wa migogoro kwa vijana kuelekea wiki ya vijana ambayo inatarajia kuanza tarehe 8 hadi 14 mwezi huu Oktoba ambao tumeanza hapo jana. Kwa niaba ya mwenzangu Mariam Matundu tunasema tu tunakutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema, lakini usisahau kukutana na sisi tena hapo kesho kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Tuandikie pia maoni yako mbalimbali, tutakuwa tunayafanyia kazi, lakini pia tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Dodoma_TV.